Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ni siku nyingine tena tunakutana katika masomo haya ambapo leo nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukapambana na tatizo la tezi dume hali maarufu kama prostate glands, tezi dume iliyovimba, na ili uepukane na surgery au upasuaji. Unaona? Sasa kuna mbinu ambazo unaweza ukafata ili ujitibu kama una shida ya tezi dume. Na kwa wale vijana ambao pia hawajapata tatizo hili, unaona, ingawa siku hizi haichagui, pia ni vizuri wakazingatia haya ili waweze kuepukana na matatizo ambayo yanaweza kujitokeza kwenye tezi dume. Kama wewe una shida ya tezi dume imevimba au tayari unahitaji operation, basi kama iko stage ya kwanza au linear na ya pili, unaweza ukazuia na ukajitibu vizuri. Lakini mwisho naenda kuelekeza tiba gani uweze kutumia kuzuia tezi dume kwa mwanaume yoyote, uanze kutumia mapema. Umeona, hii itakusaidia sana. Tunaenda kuangalia vyakula pamoja na miti shamba ili uweze kukaa vizuri. Tunasema kwamba tatizo la tezi dume kuvimba au hali maarufu kama enlarged prostate inahitaji umakini wa hali ya juu. Kwanza inatakiwa uepukane na uzito mkubwa kivyo vyote vile. Yaani jaribu kufanya mazoezi, itakusaidia sana. Jaribu kuepukana na uzito mkubwa pamoja na ongezeko la kiuno isizidi 50%. Hii inaweza kuwa ni hatari sana kwako wewe mwanaume na ukaingia kwenye janga hili. Lakini jambo lingine ni pamoja na kuepukana na ile tabia ya kukaa tu bila kufanya kazi. Yaani unakaa dormant au unakaa tu muda mrefu bila kujishughulisha. Yaani unakaa asubuhi mpaka jioni, kama ni dukani, kama ni ofisini, unazunguka tu na kiti. Hii inaweza kuwa ni hatari sana kama tayari unaanza kuhisi tatizo la tezi dume. Na jambo lingine ni pamoja na kunywa maji. Kabla ya kula, jitahidi kunywa glasi 2 hadi 3, na baada ya kula, baada ya dakika 15 pia angalau ujaribu kutumia glasi 2 hadi 3. Lakini kunywa maji kabla ya kula angalau ndani ya dakika 15 kabla ya kula ni nzuri sana, kwa sababu hii inaenda kusafisha kibofu cha mkojo na kuzuia infection au maambukizi ambayo yanaweza yakashambulia maeneo hayo, kwa sababu kama figo itaathirika na infection pamoja na kibofu cha mkojo, ni rahisi sana kupata shida kwenye tezi dume, kwa sababu tezi dume inapatikana chini ya kibofu cha mkojo, huku unazunguka mrija unaotoa mkojo kwenye kibofu kupeleka kwenye ume. Lakini jambo lingine pamoja na kuongeza vyakula vya kambalishe kwenye chakula chako inasaidia sana, pamoja na vitamin, unaona, kwa wingi na madini. Hii inaenda kusaidia mwili kuweza kukaa vizuri. Kwa mfano, tunakushauri uzidishe matumizi ya nyanya. Hata nyanya mbichi unatoa tu mbegu inaweza kuwa nzuri, kwa sababu kwenye ganda kuna lycopene ambayo inaenda kusaidia, yani ule wekundu inaenda kusaidia au kuzuia tezi dume. Kwa hivyo mwanamke wewe usimenye nyanya kuanzia leo, lakini osha kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi ili uweze kumsaidia mumeo bila yeye hata kujua. Lakini chakula kingine ni pamoja na kitunguu saumu, yani garlic, hasa zile za kienyeji. Tumia sana kitunguu saumu, ni nzuri sana kwa sababu ina kitu inaitwa allium kwa tatizo la tezi dume. Kama utatumia kwa wingi itakusaidia sana. Unaona? Kingine ni pamoja na kutumia jamii za kunde kama soya. Soya ni nzuri sana, inaenda kusaidia kwa sababu ina phytochemicals ambazo ni nzuri sana. Lakini pia ongeza sana madini zinki kwa wingi. Zinki ni chakula kizuri sana cha tezi dume. Tunaweza tukapata kwenye mbegu za maboga au tunaita squash seed, tunaweza tukapata kwenye jamii za almond, korosho. Kwa hiyo tafuna sana hivyo vitu mara kwa mara wewe kama mwanaume, inaweza kukusaidia sana kuepukana na tatizo la tezi dume au kuvimba kwa tezi dume. Lakini pia tumia sana vyakula ambavyo vina beta carotenes kama carrot, squash au maboga kama maboga, inaweza ikakusaidia sana kuweka tezi dume kukaa vizuri kama tayari unanyemelewa au tayari umeshaanza kuhisi dalili kama hizo. Na kwa upande wa mitishamba ambayo inaweza ikafanya vizuri sana katika tezi dume, hii ni siri na kuibia. I say, tafuta mti fulani inaitwa mzambarau wa Kiafrika. Botanical name inajulikana kama Prunus africanus. Kama inavyoonekana kwenye video hapo. Magome yake ukiprune vizuri, ukitoa magome yake vizuri, ukachemsha kidogo kama gramu 300 kwenye lita 2, ukagawa mara 3, kimaana glasi moja asubuhi, mchana na jioni utakuwa unatumia pamoja na asali. Hii inaweza kusaidia sana kutibu tatizo la tezi dume, na unaweza ukatumia ndani ya siku 14 hadi 21, unaweza ukapata matokeo mazuri. Lakini siri nyingine pamoja na kutumia mafuta mbegu za maboga ya squash seed oil.
Ni nzuri sana kwa sababu inayo zinki na pia ni chakula kizuri sana tezi dume. Itakusaidia sana kucontrol tezi dume. Tumia sana, ambapo inatakiwa utumie vijiko vikubwa 5 kwa siku ndani ya siku 18. Nafikiri unaweza ukapata matokeo mazuri. Na dawa nyingine pamoja na maua ya passion, passion flower, tunda aina ya passion ya kama inavyoonekana. Endapo utachukua hayo maua yake, hata yale yaliyodondoka au hata majani kidogo, lakini hasa maua yanafanya vizuri sana. Basi ukitumia itakusaidia sana. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza namna gani unaweza ukakea tezi dume na hatimaye ukakaa vizuri kabisa na ukajitibu vizuri kabisa na ukaepukana na surgery au operation. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.